Hakuna kitu kusema ati kazi ya Mluhya ni kuwa watchman, kuwa maid na kufanya mjengo, koroga. Waluhya pia wanahitaji zile kazi professional. Kama ni Mluhya pia apewe professional, manake kama ingekuwa kazi ni ya damu, hatungekuwa tunaenda kusoma. Hakuna masomo hata ukipewa subject usome alafu uambiwe eti hii subject inahusu kazi ya soja, kazi ya kuwa watchman, kazi ya kuwa house help, yani maid na kazi ya koroga. Hakunanga subject na hakuna theory ya kusema eti Mluhya akimaliza shule anakuja kufanya watchman Nairobi. Nimepinga. Na unapata Waluhya wamesoma, wako na madegrees, wako na macertificate zile kubwa kubwa na wako na experience kwa kazi, lakini kazi yenye wanaweza pata only ni kuwa watchman. Ni aibu sana kwa viongozi wa serikali ambao wanatoka Western, hawezi fanya kitu ya maana kwa watu wao. Ni wivu wamejaza kwa moyo zao. Hiki tunasema tumekuwa na viongozi na bado tuko na viongozi wa Luhya, lakini hawezi saidia Mluhya akafika mahali, hawezi saidia Mluhya akasaidika. Wanafurahia Mluhya akiwa watchman, Mluhya akiwa maid, Mluhya akiwa mtu wa mjengo, tena wa mkono, hata si engineer wala foreman. Mluhya anakuwa koroga, anatumika kama mashine. Tuko na viongozi, tumekuwa na kiongozi Eugene Wamalwa, alikuwa CS wa maji, akapandishwa cheo, hakuna kitu amesaidia Mluhya kwa hizo miaka yote amekuwa kwa siasa, kwa hiyo miaka yote amekuwa kwenye serikali ndani, hakuna kitu amesaidia. Saa hii tuko na Ababu Namwamba, Minister of Sport, sijaona kitu amefanyia maana kwa Mluhya. Bado Waluhya tumebakia watchman, ingawa hatuwezi jaza serikali, lakini hata kama tunaweza chukua 10%, 20% ya Waluhya inaweza kuwa asante. Tuko na Cleophas Malala, ni mkubwa kwa chama na ako na usemi kwa serikali, anaweza saidia Mluhya anaweza saidia Mluhya akawa mahali, lakini hakuna mtu wa kusaidia Mluhya mwenzake. Tuko na Mudavadi, mkubwa wa mawaziri, is like president wa mawaziri, lakini hakuna kitu amesaidia. Tuko na Moses Wetangula ambaye ndio mkubwa, manake yeye pia ni the third arm of government, speaker mkubwa, lakini hakuna kitu amesaidia. Sasa hii tunasema hakuna Mluhya tena kufanya kazi unprofessional. Tunataka Mluhya afanye kazi ziko professional, manake tuko third in population, hata tunafaa tuwe second or first in population. Tuko wengi na tuko na jamii nyingi na kusaidika hakuna. Kila mwenye Mluhya anafika huko anashughulikia tumbo yake. Tuko na Francis Atwoli ambaye ni mkubwa wa wafanyakazi, ambaye anafaa angalie maslahi ya wafanyakazi. Sisi kama Waluhya tunateseka, hakuna msaidizi wetu, ni kelele zinapigwa. Ikifika wakati wa siasa ndio wanaanza kuchezea wafanyakazi, masoja ndio wanaanza kuambiwa hey, watchman watakuwa hivi, watakuwa hivi. Siasa ikiisha inapinduliwa kama sahani imeisha ugali. Na wakati wa saa hii ndio wakati wa Waluhya anafaa saidia Waluhya wenzao. Waluhya kazi yenye wanafanya ni watchman, aibu sana, na watu wamesoma. Ingekuwa si kama hivyo basi ingekuwa hatuendi shule, sababu is waste of time. Tuko na deni, tuko na madeni na wazazi, ma guardians na ma parents wenye wametusaidia kutuvukisha kwa education, lakini hakuna kitu ya maana yenye tunaweza jivunia. Hatuwezi lipa deni ya wazazi, hatuna uwezo. Kazi ya watchman ndio hizo zingine. Kampuni mingi 80% ni quack security companies, hazina umuhimu wote kwa mfanyakazi kama security guard. Ni mateso kila right, hakuna off, hakuna leave, pesa mzuri hakuna, mahali ya kufanyia kazi hakuna, ni siasa kila kona. Hawa watu wanaendelea kunyanyasa wafanyakazi. Eti kazi ya maana msichana anaweza fanya ni mjengo. Kuna kazi ya machifu chifu huko, kuna kazi ya mawaziri. Tuko na kina mawaziri Nakhumicha kusaidia wanawake wenzake ni shida. Tuko na Susan Mang'eni ameingia kwa uongozi, Mchango wako kwa Waluhya hakuna. Ati kazi kama mwanamke ameenda kufanya kazi, ameenda Qatar, Dubai, akirudi hana mbavu, hana figo, ameenda kuteseka. Hakuna cha maana ya kujivunia, hakuna. Waluhya maanza Waluhya wenzao. Ndio maana tumekuja na movement, tunasema tawe, watchman tawe, house help maid tawe, kuwa mwanamjengo tawe. Hizo tumepinga, hatutaki. Sahi nimekuja na agenda tatu. Agenda number 1, tunaenda kuprint t-shirts ambayo zimeandika tawe, watchman tawe, house help tawe, mjengo tawe. Hizo ni uniform tutakuwa tunavaa. Agenda number 2, tutachukua masoja, manake wanasema Waluhya wajasoma, kuwa watchman ni kutosoma. Nataka kulete ma watchman ambaye wako active, watakuwa na mauniform. Tutaonyeshana dunia mzima, tuonyeshane viongozi wote wenye kwa serikali ni Waluhya, aibu kwao kwamba tuko na masoja ambayo wamesoma na wako na degrees. The only option ni kuwa watchman. We need better option. Watu wamesomea ma engineering, hakuna kazi ya engineering. Mluhya anakuona na kuinulia mkono, mkono italeta chakula kwa meza? Hakuna. Ukininulia mkono hujanisaidia. Hapo bado nimebaki vile vile. Tutaleta masoja wananchi waone vile watu wamesoma, ni vile hakuna kazi, na tuko na viongozi Waluhya, tuko na viongozi ambayo wanaweza tusaidia, na hakuna kitu ya maana yenye wanatusaidia nayo, hakuna. Kazi ni makelele, kazi ni wivu. Ikifika wakati ikikaribia siasa, ndio wanaanza sasa kusema eti mawatchman watakuwa hivi. Hakuna kitu wamesaidia. Mamaid hakuna kitu wamesaidia. Watu wa mjengo hakuna kitu wamesaidia. Na Waluhya wamesomea mjengo, wamesomea engineering, wamesomea mambo ya plumber, hakuna kazi. Agenda number 3, tunaenda sisi kwa sisi, tunaenda kujitafutia kazi. Unatap mwenzako, mwenzako anakutap. Ikitakana watu wa engineering, tunajua engineer iko wapi, tunajisaidia, tutaanza kujisaidia. Hatutaki mambo ya kurithi kazi za mababu. Kazi za mawatchman hatutaki, kazi za mamaid hatutaki, kazi za mjengo, koroga, kukoroga, kutumika kama mashine hatutaki, maana teknoloji imekuja juu, hatutaki. Saa hii tunapinga viongozi wa kibinafsi, viongozi wa tumbo zao hatutaki, hatutaki, tumepinga tawe. Saa hii ni tawe movement. We don't need any compulsory requirement from the leader who are not performing. We need perform leader. Leader there with big opportunities. Moses Wetangula as the speaker, nothing is doing. Mudavadi as CA, the head of CA, cabinet secretaries, nothing is doing. Since all, Ababu Namwamba, Minister of Sport, nothing has done. As leaders from Western, what can you do? Help youth, help your fellow leaders. Now we have come with movement called TAWE movement. We don't want anything. We want our option and we need better option. Kuna haja tuwe lectured. Kuna msimamo wenye kwa Western, hakuna. Kila mtu ni leader. Mtu anataka vyama 10 kwa region moja. Ati unataka kuwa president, where? Where will you be president? We need to be one nation and one strong leader. That's why Natembeya is there. Na mimi nimekuja na movement pia. TAWE movement. Hakuna watchman Mluhya, hakuna maid Mluhya, hakuna mjengo Mluhya. Pia sisi tunataka, imefika time tunataka permanent and professional job, maana tumetumika vya kutosha. Hata vyombo ikiwa umetumika inaosha, tunataka kuoshwa, si mambo tunatumika kila kona left and right. Sai watchman tawe Mluhya, maid tawe Mluhya, mjengo tawe Mluhya. Sai Mluhya pia tunataka awe juu, maanake tumetumika ya kutosha. Kila kiongozi akienda pale ni kutumika upande wa minyoo, hakuna kitu ya maana inatusaidia. Saa hii tumechanjoka na tumetoka na hatusimami. Agenda ni tatu: tuta print t-shirts, Tawe Movement. Tutatoa mawatchman wenye mnasema hawajasoma, wakuje na certificate muone vile watu wamesoma, lakini viongozi wao, watu wao hawasaidii. Tunakuja na sisi kwa sisi tujisaidie kupata kazi. Kama leaders hamtaki kupeleka tumbo, ndio mnapeleka. Hakuna ukoloni yenye mtatumika. Na hii kitu imekuja mpaka kwa family, eti family A haiwezi saidia family B, mpaka imekuja kwa within the family. Kijana hawezi saidia msichana, msichana hawezi saidia dadake, dadake hawezi saidia ndugu yake, ndugu yake hawezi saidia ndugu yake, sababu ya ubinafsi ya Waluhya. Tunapinga na tumekataa. Tawe Movement, tawe watchman, tawe maid, tawe mjengo. Kila Mluhya tunaanza kuwa professional. Ingekuwa kama hizo ndio kazi ziko, hakuna haja kusoma na Waluhya watakana. Raundi tuna force na tunakemea hiyo laana, tunatoa kabisa. Mluhya anaanza kupenda Mluhya mwenzake kuanzia leo. Dan Mwene, Busia County.